Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo kwenye upande wa business, yani kibiashara zaidi. Tunafahamu kwamba SHILOLE tulimfahamu kama mwigizaji mwanzoni, lakini baadaye tukamfahamu kama msanii wa muziki wa Bongo Flava kwenye miondoko ya mduara, then baadaye akabadilika akatransform kuja kwenye Bongo Flava kwa ujumla, alafu baadaye baada ya kupata umaarufu akaamua kufungua biashara ambayo ndo kitu ambacho kimemfanya sasa hivi SHILOLE anajulikana zaidi, ni biashara yake ya chakula Shishi Food. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba japokuwa of course SHILOLE akiwa kama mfanyabiashara mjasiriamali, lakini pia at the same time amekuwa akiendelea na mziki kama kawaida, na this time around ni kwamba SHILOLE bwana kumbe ana ngoma na Harmonize. Yani ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana washangae, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba SHILOLE na Baba Levo ni kama ndugu, na Baba Levo na Harmonize waligombana lakini wakapatana, lakini still Baba Levo akaja akaweka wazi kwamba bado hawana maelewano mazuri sana na Harmonize. Kwa hiyo ukaribu wa SHILOLE na Harmonize kidogo umewashangaza watu wengi, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba SHILOLE na Baba Levo ni watu wa karibu sana. Sasa imekuwaje SHILOLE ameamua kuwa karibu na Harmonize? Of course ni wasanii hawana noma, lakini ndo hivyo, hiyo ndo habari ambayo tumeipata sasa hivi ni kwamba SHILOLE bwana ana ngoma yake ambayo ameifanya na Harmonize, muda kidogo bado haijatoka, lakini SHILOLE leo hii ameenda kumsisitiza Harmonize kwamba kama vipi ni bora ile ngoma walioifanya waitoe. Na SHILOLE leo amemposti Harmonize. Nadhani hii ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana kupita. SHILOLE amemposti Harmonize masaa 4 yaliyopita. Ameandika hapa ujumbe ukiwa unaelezea kuhusiana na hiyo project ambayo wameifanya pamoja. SHILOLE ameandika kwamba hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi ndio huwa unatoaga mahit song balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabla hujapata penzi jipya. Harmonize, goma liitwe Wahanga wa Mapenzi. Ameandika hivyo SHILOLE. Alafu kaka pale emoji za kucheka na kuweka mikono juu kwamba SHILOLE bwana ni kama vile amemuomba kolabo Harmonize. Na Harmonize of course ni mtu ambaye tunajua kabisa kwamba yuko very talented kwenye swala la kutunga nyimbo, anaweza katunga nyimbo muda wowote. Tunakumbuka kipindi kile wakati yuko na Kajala alikuwa kila saa anatunga nyimbo kuhusiana na Kajala, wakiachana anatoa nyimbo, wakirudiana anatoa nyimbo. Yani alikuwa yuko very flexible kwenye upande huo, ni kwamba ni mtu ambaye naona sasa hivi yuko na experience na pia vile vile yuko na hiyo talent. Kwa hiyo Harmonize bwana naye pia hajapoteza time. Akajibu hapa kwa herufi kubwa kabisa katika post ya SHILOLE akaandika kwamba ha, kacheka kwanza, ha ha ha, hapo akasema kwamba bwana umeniotea, njoo nyumbani kesho, kuna matatu nimeyarekodi jana moja. Anasema kwamba kuna matatu nimeyarekodi jana, moja litakufaa SHILOLE back Konde, litakufaa SHILOLE back Konde Gang, chama lenu hili goma ni kwa ajili yenu, wengine wote mboga zenu, ila dash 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 mama yenu. Ameandika hivyo Harmonize. So hapa Harmonize ameandika kwa vina, nadhani utakuwa unaelewa, lakini SHILOLE naye pia amesanuka kwamba okay, SHILOLE naye pia amekuja kujibu hiyo comment ya Harmonize, akaandika kwamba bwana hapo kwenye dash dash hapo mama P au sema goma litakuwa kali sana. Kuna mtu ameandika, huyo ni SHILOLE ameandika hivyo. Kwa in short ni kwamba SHILOLE anataka kutoa ngoma na Harmonize mapema kabisa, na kama unavyoelewa kwamba sasa hivi yuko single, Harmonize huaga anaandikaga sana ngoma, anakuwaga anatoa ngoma kali, ma hit song yanatokaga kipindi hiki. Kwa hiyo SHILOLE ameona kwamba hii ni fursa kwake kwenda kutengeneza kazi, kwenda kutoa ngoma na Harmonize. Kwa hiyo SHILOLE it's official ameweka wazi kwamba anataka kutoa kazi na Harmonize kwa kipindi hiki ambacho Harmonize yuko single, na kama alivyozungumza Harmonize katika post iliyopita kwamba jana alirekodi ngoma tatu, the same pia leo ametilia mkazo katika posti hiyo ya SHILOLE kwamba kama vipi wafanye hiyo kazi, aende Konde Gang SHILOLE kwa ajili ya kwenda kurekodi na Harmonize ngoma mpya. Kwa hiyo sasa wadau wategemee pia ngoma nyingine kutoka kwa SHILOLE na Harmonize. Maana Harmonize ametoka kutupa habari kwamba ana ngoma na Nandy, lakini ngoma nyingine nadhani ndo hii hapa inakuja na SHILOLE. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari njema kwa wadau wengi sana wa muziki, wanatamani kuona hii collaboration itakuwaje, kwa sababu hatujawahi kuona kabisa Harmonize akifanya kazi na SHILOLE. Na SHILOLE tunafahamu kwamba sio msanii huyo tena sasa hivi wa kuimba, ni msanii ambaye anatoaga mangoma siku hizi ya kuamsha amsha. Mambo ya kuimba imba sana yale amewaachia wakina Nandy. Tutaiona pia hiyo ngoma ya Nandy na Harmonize itakuwaje. Sasa hii nadhani ni fursa nzuri na wadau wamekuja kuelezea swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja ameposti ameandika kwamba bwana SHILOLE amejikuta akipata maoni Ya vicheko vingi kutoka kwa mashabiki wake baada ya kumtania HARMONIZE kupitia Instagram account yake, huku akizungumzia kuhusiana na stress za mapenzi akisema kwamba mara nyingi sana HARMONIZE huachiaga nyimbo kali wakati yupo kwenye matatizo ya kimapenzi. SHILOLE aliandika hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi ndio huwaga unatoaga mahiti balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabisa kabla haujapata penzi jipya. HARMONIZE, goma liitwe Wahanga wa Mapenzi. Hayo ni maneno ya SHILOLE. Umeona, wakaendelea hapa kufafanua kwamba HARMONIZE hakusita kumjibu SHILOLE kwa staili yake ya kumkaribisha SHILOLE nyumbani kwake pale Konde Village na kusema kwamba tayari nimeshaandaa nyimbo tatu ambazo nimerekodi hivi karibuni. Aliandika kwamba akaandika huo ujumbe ambao nimekusomea hapo awali. So majibizano hayo bwana yamewaacha mashabiki wakiwa na furaha huku wakisubiria kwa hamu kuona wimbo gani HARMONIZE atatoa kutokana na hali yake ya sasa hivi kwenye upande wa mahusiano. Pia vile vile wimbo mpya kutoka kwa HARMONIZE unaonekana kuwa na matumaini ya kufurahisha zaidi, hasa kutokana na mbwembwe hizi za ushirikiano wake na SHILOLE. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni brand new news kutoka kwake Konde Boy na Shishi Baby au SHILOLE. Kwa hiyo HARMONIZE bwana amemkaribisha SHILOLE nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kurekodi, wafanye kazi, goma litoke, maisha yaende. Kwa unavyohisi, unahisi kwamba ngoma itakuwaje bwana? Maana huku wadau bwana, huku mtandaoni watu wamekuwa wanaisubiri hiyo ngoma kwa hamu kweli kweli. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana nyie ngoma ngoja tuone mwisho wake utakuwaje, maana kuna dalili mbaya hapa kwa Nyadundo na Shishi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu yangu bwana, nimegundua kumbe asilimia 80 ya Watanzania huwa wanamwombeaga HARMONIZE aachwe ili atoe ngoma kali wanazozitaka wao. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo pia kwamba inaonekana kwamba wabongo bwana wanafahamu kabisa kwamba HARMONIZE akiwaga katika mahusiano ngoma zinatokaga za furaha na nini, huaga zinaga msisitizo azikazi, lakini akiwaga ameachika bwana huaga anatoaga mawe kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi sana inaonekana kwamba wanakuwaga huaga wanamuombea HARMONIZE akutwe na apigwe na kitu kizito kwenye mahusiano ili atoe ngoma ambazo zinawagusa watu, ngoma ambazo zina hit, unaelewa eh? Ngoma ambazo zinaleta mabadiliko katika game ya mziki wa Bongo Flava, na hizo ngoma waga tunazipata pale ambapo akiachika. Kwa hiyo watu inaonekana kama vile wamekuwa wakimuombea HARMONIZE aachike kwa ajili ya kupata ngoma kali. Naye mwenyewe pia nadhani ameshalijua hilo, na hata wasanii wenzie unaona kama hivyo kina SHILOLE wameshalijua hilo pia. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba SHILOLE kweli akienda nyumbani kwa HARMONIZE pale Konde Village kwenda kurekodi kazi mpya, unahisi kwamba hiyo ngoma itakuwa ni kali au itakuwa ni ya kawaida? Na unahisi kwamba atatoa ngoma ya namna gani? Bongo Flava, Afrobeat au mapiano? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.